Inakurudisha nyuma. Yuko adui. Lakini wakati namuona adui nikapelekwa barabara ya kuelekea Arusha, Tanga. Nikaiona nafsi yako kwenye milima ya Tanga. Hivi ninavyozungumza na wewe naifuata hiyo nafsi kuichukua huko milimani ilikowekwa. Warejeshe nafsi yako. Warejeshe nafsi yako. Come out! Sema fire. Sema fire. Sema fire. Nina kazi moja tu leo. Nilisema waliona matangazo, niliandika the sound of revival, sauti ya urejesho. Leo kuna sauti moja tu ya kurejesha vilivyoibiwa. Kama kuna mtu ananielewa, hebu sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Nafsi yangu, nafsi yangu, biashara yangu, kazi yangu, rudisha, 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 rudisha. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichopokwa, rudisha, rudisha, rudisha. Leo kuna sauti moja tu, sauti ya urejesho. The sound of revival. The sound of revival.
Sauti ya urejesho.
The sound of revival.
Sauti ya urejesho.
Leo nina kazi moja tu ya kurudisha vilivyoibiwa.
Yes.
Wanataka wataki, leo watarudisha.
Amen.
Wanataka wataki, watarudisha. Hiyo ndoa yako watarudisha. Amani yako watarudisha. Afya yako watarudisha. Sema nafsi yangu popote ilipo, huko mashimoni, huko milimani, rudi, rudi, rudi.
Yes.
The sound of revival.
Sauti ya urejesho.
Hai makale zantile kasuka.
Yes.
Lasipa likasa saka huyu hapo dada likasaya, naomba uweke mtoto chini, nataka tufanye kazi sasa. Libasaya makao legazete la kasa. Huyo dada huyo aliyenyoa nywele, njia hiyo hiyo kuelekea Arusha Moshi, ninaona nafsi yake njia panda, njia panda ya Himo, njia panda ya Himo. Nafsi yako ameiweka hapo. Kuna mtu ametunza nafsi yako kwenye mti, hiyo nafsi ha, labasa lasia baka lisaya ka likaya lipa, hiyo nafsi hapo njia panda, si mahali pake. Hapo njia panda si mahali pake. Hapo njia panda si mahali pake. Rudisha. Rudisha nafsi yako. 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 Ninaitoa hapo njia panda. Ninaitoa hapo njia panda. Itoke sasa. Hiyo nafsi mahali walipoiweka leo hawatakushikilia. Leo hawatakushikilia.
Yes.
You are no longer slave. Leo hakuna mtumwa tena. Mahali popote walipoifunga nafsi yako, watairejesha leo.
Ndio.
Watairejesha leo.
Ndio.
Watarejesha. Naijua hiyo. Achia mtoto, nataka nirejeshe.
Yes.
Na kazi moja tu ya kurejesha.
Yes.
Olazia kata lisipaka ikasa saya. Nani yuko Singida? Nani yuko Singida? Eh? Mike iko wapi?
Watendakazi mpo wengi, lakini sielewi nini mnakifanya. Tafadhali, kama huwezi kufanya kazi, kakae kule nyuma. Sihitaji kabisa mtu anipunguzie mwendo. Nina kazi kubwa ya kufanya leo. Kama unaona uko na mimi hapa, tafadhali usisogee kabisa. Leo naweza nikakupiga alafu tukaona na wabaya. Niko kazini, tafadhali. Kama unaona uko sawa moyoni, usisogee kabisa hapa.
Yes.
Nakwambia ukweli. Singida nani upo? Eh? Nyumbani kwenu ni Singida. Ah, the sound of revival. Nafsi yako naiona kwenye kaburi imefukiwa na babu mzee. Kuna babu wa kiume ameshikilia nafsi yako, ameigeuza hiyo nafsi, anakutumia kwenye ulimwengu wa roho kama mke wake. Ndio maana hauwezi kufanikiwa kwenye chochote kwa sababu nafsi yako imezikwa. Leo nataka nitoe kaburini. Hisa liza paya liza taya karabasakataya. Huko kaburini moto unapita. Huko kaburini moto unapita.
Yes.
Huko kaburini moto unapita. Huko kaburini moto unapita. Huko kaburini moto unapita. Nafsi inarejeshwa. Shule kwa paya. Moto unapita huko.
Yes.
Haya, achieni. Achieni. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. 5, 6, 7. Malakazepa. Izantaya. Naka. Prazete. Legazema makata. Sete. Zika paya tisi zipaka. Liga zipaya taya. Liga zika la zopaya. Izipaya na basige zia. Santa ya baba. Zilika. Naona nafsi yako Iringa. Iringa. Umetokea wapi? Eh? Naona nafsi yako imezikwa na mume wako. Roho yako iko kaburini. Mume wako ameshakufa, si ndio? Nafsi yako imelazwa na mume wako. Ndio maana kila ukijaribu kutafuta amani, amani haipatikani kwa sababu kifo cha mume wako pia hakikuwa sawa. Nafsi yako mume wako amekuchukua, yuko na wewe huko harasia hapa. Sogeze hapa, sogeze ragazita lisa ya bakaya teza likasaya. Hiyo nafsi uko makaburini. Mwachie huyu mama. Mwachie huyu mama. See what is happening. Angalia watu walivyofungwa. The sound of revival is here. Sauti ya urejesho iko hapa. Mrejeshe yule mama. Mrejeshe yule mama. Kwa namna ya kawaida unaweza ukaona watu wapo tu, lakini watu wamefungwa, wameshikiliwa, wako kwenye makaburi. Kila wakijaribu hawawezi. Mwachie. Mwachieni, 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 mwachieni. Sizuie pepo kwenda chini. Aragaza. Lakaprateleza. Sela. Igaze. Lapakata. Bwana arejeshe. Kama kuna mtu nimemhudumia na amerudi kwenye kiti bila maelekezo yangu, tafadhali. Nimesema watendakazi, watendakazi, tumbo lako nataka nilitoe. Yaani kuna watendakazi wapo hapa wamekaa, mama anafunga mtu kando, alafu kuna mabinti wamekaa huko. Shika tumbo lako. Toka. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Hicho nilichokiweka. Nyinyi mnaomfarakanisha na ndoa yake. Nyinyi mliomloa kwenye ulimwengu wa roho. Eh? Inanihusu. Inanihusu. Inanihusu, ndio maana nimesema. Jesus name. Lazima.
Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Chaidaka lazima. Mama wa huyu binti amefariki. Nani mwenyeji wake? Eh? Mama wa huyu binti amefariki. Eh? Huyu ni nani yako? Eh? Mama yake amefariki. Ni nani yako? Nafsi ya mtoto iko na mama. Leo. Leo. The sound of revival is here. Come out. Now. Moja, mbili, tatu, tano, sita. Zina lekasupa. Ipaya. Ipaya. Lezipaya. Lazie. Alakasutela baya. Lezibakaya. Nani yuko Mbeya? Mbeya. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Njoo hapa. Narejesha ufahamu kwenye elimu yake. Nyinyi mnashikilia. Huyo aliyechukua ufahamu anaotumia kwenye elimu. Lazaka. Sauti ya urejesho isikike kwenye masikio yake. Fire! Now! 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 Come out! Zipi? Nafsi yako iko ziwani Mwanza. Nafsi yako iko ziwani Mwanza. Even you tried the best, kila ukijaribu kujitoa kwenye hiyo familia inayoamini mizimu umeshindwa. Leo sauti ya urejesho isikike kwako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ninafuta hiyo Abdala inayosoma kwenye ufahamu wako, roho ya mizimu ya mababu, nafsi wanaitumia kwa ajili ya kupata kipato huko ziwani. Nafsi inatumika kwa ajili ya kuvuta samaki. Ah, moto, moto, tia, tia nafsi yako. Fire from heaven. Haya, toweka, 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 toweka. Chia ufahamu wake, chia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Now, Jesus mighty name. Yes. Nguvu ya Bwana inapita, inapita, inakwenda huko, huko ziwani. Moto unawaka, moto unawaka. Hiyo mizimu kuachie, hiyo mizimu kuachie. By fire, by force, by fire, by force, by fire, by force, by fire, by force. Come out. Die now.
Juu ya jiwe leo. Hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. The sound of revival. Come out. Masaka. Naomba yule mama arudishwe nyuma kule. Yule mama naomba mrudishe nyuma. Tafadhali mrudishe kule nyuma. Come out. The sound of revival. Njoo. Ah, yeah. Njoo binti yangu. Naitwa nani? Eh? Salma. Unasoma? Wangapi? Tafaulu kwa jina la Yesu. Jesus. Nani yuko Kigoma? Kigoma. Kigoma. Eh? Kigoma. Una watoto watano? Watano yuko wapi? Eh? Watano yuko wapi? Inua mikono. Nitazame. Hiyo nafsi waliishikilia huko Kigoma. Ulishawahi kuolewa katika? Ulishawahi kuolewa katika? Hii ndoa ni ya pili. Huyu mwanaume unaishi naye. Watoto wawili, ndoa ya kwanza. Watoto wawili, ndoa ya pili. Kuna mtoto mmoja ninamtafuta. Sitatoa siri, ila mimi na wewe tunaelewana. Sikiliza, usimsusie Mungu. Mungu asusiwi. Trust me, Mungu asusiwi. Usimsusie Mungu. Hii kazi sio ya kwangu, ni ya Mungu. Mimi napewa tu maelekezo na ninafanya. Hata kama umesimamishwa praise team, wewe sio wakuja kanisani saa 6 kumsusia Mungu. Utapigwa. Sala kaza Isaya ma. Kuna watu wanamsusia Mungu. Hii kazi sio kwangu, this is not my job. Kuna wakati tunatakiwa tuamini sasa kwamba mlikuwa mnampenda Mungu kwa sababu mnatumika. Siku Mungu akinyamaza kwenu hamtamtumikia. Si ajabu sana. Sikiliza, kuna roho inafuatilia maisha ya ndoa yako. Hata usipoomba kitakachotokea tena ni kile kile, kwa sababu hata sasa vita kwenye ndoa haiishi. Kila wakati mmekuwa mkilumbana, lakini sababu huzijui. Adui anachokitafuta ni wewe usikae kwenye ndoa, kwa sababu kwenye familia yenu watu hawaaminiki kwenye kuolewa. Ndio maana kila ukifight kufunga ndoa halali haiwezekani. Ila Yesu wa hii madhabahu. Sema sauti ya urejesho.
Sauti ya urejesho.
Kama unajisikia vizuri unaweza kurudi. Kama unasikia unaendelea kufunguliwa unaweza ukakaa. Hiyo nafsi walioishika huko Kigoma. Ndoa ya kwanza ilikuwa hapo Kigoma. Yes. Naona nafsi yako imeshikiliwa na mwanaume wa kwanza bado.
Mikono yako. Naita nafsi yake. Naita nafsi yake. Mwachieni. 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 Achieni. Mwachieni. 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 Achia nafsi yake. Achieni maisha yake. Achieni. Nasikia kukwambia hivi, ndoa yako haitakufa. Unatamani kufunga ndoa mwaka huu? Bwana atafanya kama ulivyosema. Nenda tukakae. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Tanga, Tanga, eh?
Ndio Tanga.
Njoo, njoo. Uweponi mwako. Naletewa kisukari, roho ya kisukari. Baba yako alikufa na nini?
Na kisukari.
Eh?
Kisukari.
Lakini si baba tu. Nani mwingine?
Mama anayo, dadangu anayo, kakangu anayo.
Kisukari.
Ndio.
Mama nayo.
Baba amekufa na kisukari, mama anayo, dadangu anayo na kakaangu anayo.
Ehe.
Na mimi
Na wewe pia una dalili. Tusiseme unayo, una dalili.
ndio.
My name is Apostle Bashir.
OMG.
Oh, mwako kuna amani. Unakwenda kuandika historia mpya. Wewe ni kati ya watu ambao hawatakufa na kisukari kwa jina la Yesu. Uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe. Yesu wa hii madhabahu analo jibu zuri kuliko jibu la madaktari. Kwa ajili yako familia itakombolewa, hautarudi nyuma. Pokea hii neema ya madhabahu ikusaidie. Wakati nimekushikilia nikawa naletewa mtumishi kwenye uso wako, ni kama amekukumbatia, lakini si kukukumbatia kwa mapenzi, yaani anazuia hatua zako. Kuna madhabahu ulitoka, lakini hawataki kuamini kama umetoka, kwa sababu ya vile ambavyo ulijitoa kwao wakakuumiza, lakini bado walitamani kukuumiza. Kwa hiyo wamekushikilia, kila ukijaribu kupiga hatua wanakurudisha. Leo kuna sauti ya urejesho.
Nataka niandae jina Sauti ya Urejesho. Akaniambia wako watu wengi wameibiwa, ni mateka, ni mawindo, hakuna mtu asemaye rudisha. Kwa hiyo hiyo roho ya kurudisha nitaipanda kwako, nawe utakachokisema ndicho kitakachokuwa.
Amen. Yes.
Kuna watu wanarejeshewa biashara zao leo.
Amen.
Kuna watu wanarejeshewa kazi zao leo.
Amen.
Kuna mtu amekushikilia kwenye madhabahu, hataki kukuachia, lakini amevaa vazi la utumishi. Moyo wako unauma kila siku kwa sababu kumtendea ubaya, ulijitoa kwa ajili yake tu, na hii imekufanya hata uwe mwoga kwenye madhabahu zingine kutumika. Unaona ni kama utaumizwa tena. Hapa yuko Yesu wa kweli, hautaumia.
Amen. Yes.
Wazi lekaya sie. Bahati mbaya ni ulimwamini sana wewe na familia yako, mkajitoa sana kwa ajili yake. Hata senti yenu ya mwisho mlitoa kwa ajili ya ile huduma. Naletewa jina zima la huyo mtumishi, ila siwezi kulitaja. Lakini wako watu walishaabudu hapa nao wameshikiliwa. Umeshawahi kuabudu kwenye hiyo madhabahu? Eh? Umeshawahi kuabudu kwenye hiyo madhabahu? Sijui kwa nini amewashikilia hawa watu. Imagine wanatamani sana kumtumikia Mungu, lakini kashika uchumi wao, kashika kazi zao. Kila wakitaka kujitoa kwenye madhabahu kuna lilori linawavamia. Ushangaa mtu anakaa vizuri leo, kesho. Kuna wakati mtu tu atamani kuja kanisani, anasikia tu uzito. Kuna roho. Leo kuna sauti moja tu ninaisikia, urejesho.
Amen.
The sound of revival.
Sauti ya urejesho.
Mama, unarejeshewa kila kitu chako kwa sababu wewe ulitoa kwa upendo.
Yes.
Ulijitoa kwa upendo kabisa. Hukutamani kusikia mtumishi akilalamika amekosa chochote. Bwana anataka leo usahau ili aondoe kila kilichosalia. Sioni kisukari tena kwako baada ya huu urejesho.
Amen.
Sogea hapa dada, kama unataka kusaidia. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi ni mwanadamu, si malaika. Lakini katika kitu sitakuja kufanya kwenye maisha yangu ni kumshikilia mtu akiondoka.
Amen.
Ninachokiamini ni kimoja tu, Mungu anao watu wengi.
Amen.
Na unajua faida ya kutokumshikilia mtu, siku ya kimshinda atarudi.
Yes.
Ndio maana hapa kwangu watu huondoka na kurudi, kwa sababu wakienda hata kwenye hizo madhabahu zingine hakuna mahali wataambiwa kuna mtu amekushikilia, kwa sababu wakati unakuja sikukuleta. Kuna watu umepewa neema ya utumishi, siku moja mkiwa watumishi, ili nikusaidie, usimbebe mtu. Mungu ana watu wengi
Amen.
zaidi sana.
Ni vizuri kuwaombea mema.
Amen.
Yesu yuko hapa mama.